Sema Ibn Umar qala, nasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema, intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum, waliondoka watu watatu ambao kwamba wako katika kaumu zilizokuwa kabla yenu, hatta awahum almabitu ila ghar, usiku ukawapelekea kuingia katika pango. Fadakhaluhu, wakaingia katika pango kama lile. Fanhadarat as-sakhra min aljabali, jiwe likatoka juu ya jabali. Fasaddat alaihim alghar, jiwe kama hili likienda kuwafungia mlango wa pango kama lile. Faqalu, wakawa ni wenye kusema, innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum. Wanaambizana ya kwamba hakika hatutopona wala hatutoweza kutoka katika pango kama hili ila tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yetu mema. Qala rajulun minhum, mmoja katika wao akasema, Allahumma kana li abawani shaykhani kabirani, hakika nilikuwa na wazazi wawili, wazazi hawa ni wazee, wazazi hawa tayari ni wenye umri. Wa kuntu la aghbitu qablahuma ahlan wala malan, nalikuwa silishi chochote katika familia yangu, katika jamaa zangu au katika mali yangu. Yani hata wale wanyama wangu walikuwa hawali kabla wazazi wawili hawa hawajala. Angalieni ndugu zangu Waislam, ihtiram kwa wazazi. Anasema bwana huyu, fanaa bi talabu shajar yawman, katika mimi kutafuta ikawa kitanipelekea siku moja mimi kwenda mbali na kuchelewa. Falam arih alayhima hatta nama, sikuweza kuwadiriki, sikuweza kufika mpaka wazazi wangu wale wakawa ni wenye kulala. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikawa mwenye kufika na kuwabebea maziwa nikiwapelekea. Fawajadtuhuma naimaini, nilipofika nikawapata tayari ndo wameshalala. Fakarihtu an uqidhahuma, nikachukizwa na kuwaamsha, nisiwaharibie katika usingizi wao, ndo tayari wameshalala. Wa an aghbiqa qablahuma ahlan wala malan, pia vile vile nikanichukiza kwamba mimi niwe nitamtanguliza mwingine kabla ya kuwatanguliza wazazi kama hawa. Anasema falabattu, nikawa ni mwenye kukaa pale, walqadahu ala yadai, hali ya kuwa kikombe kiko mikononi mwangu, antadhiru istiqadhahuma, na wasubiria waweze kuamka, hatta bariqa alfajru, mpaka alfajiri ilifika. Wasibyatu yatadaguna inda qadamaya, na mtoto wangu wa kike hali ya kuwa yuanililia yuko katika miguu yangu. Fastaiqadha, wakawa ni wenye kuamka. Fashariba, wakawa ni wenye kunywa ghabuqahuma, maziwa yao. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhik fafarij anna ma nahnu fihi. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu unajua ya kwamba nilitekeleza hili kwa kutaka radhi zako wewe, basi tufariji kwa hili ambalo kwamba tuliloingia, tufariji katika matatizo ambayo kwamba tumejikuta ndani yake. Fan farajat shay'an, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafariji kwa kipande kidogo, la yastati'una alkhuruja minhu, ikawa bado hawawezi kutoka Wa pili akasema, walikuwa ni mabwana watatu. Allahumma innahu kanat li ibnatu amma, ee Mwenyezi Mungu, wajua ya kwamba nilikuwa na binamu yangu, mtoto wa ami yangu. Kanat ahabba nnasi ilayya, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ninayempenda. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, kuntu uhibbuha, nilikuwa nampenda, kaashaddi ma yuhibbu rijalu nisa, zaidi ya vile mwanamume yuwaweza kumpenda mwanamke, basi mimi nilikuwa nampenda sana huyu binamu yangu. Faaradtuha ala nafsiha, nikamtaka binamu yangu yule kwa nafsi yangu. Famtanaat minni, lakini akawa ni mwenye kukataa. Hatta alammat biha sana, mpaka kipindi fulani ambacho kwamba alikuja kupatikana na matatizo mwaka fulani, mina sinin, miongoni mwa miaka. Fajaatni, akaja kwangu mimi. Faataituha 20 wa miata dinari, kampatia dinari 120, 120, ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, ili msichana huyu aweze kunikubalia matakwa yangu. Fafaalat, na akawa ni mwenye kukubali. Anasema hatta idha qadartu alaiha, wa fi riwaya falamma ka'adtu baina rijlaiha, nasema mpaka kipindi ambacho kwamba nilipofika katika miguu yake miwili. Qalat, akawa ni mwenye kuniambia msichana kama huyu, ittaqillaha wala tafud alhatama illa bihaqihi, wala usiivae pete isipokuwa kwa haki zake, ai usiivae pete mpaka nikaa iwe imepita. Anasema fansaraftu anha, nikawa ni mwenye kumwacha katika kipindi kama kile. Wa hiya ahabu nnasi ilayya, na hali ya kuwa nilikuwa nampenda tena nampenda sana. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, na nikamwachia dhahabu ambazo kwamba nilizompatia. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhik, ya Rabbi, ikiwa nilifanya hivyo kutafuta radhi zako, fafruj anna ma nahnu fihi, tuondolee uzito, tufariji katika matatizo ambayo kwamba tuliyomo ndani. Fanfarajat as-sakhra, wakapata ufariji. Ghaira annahum la yastati'una al-khuruja minha, usaidizi ambao kwamba au ufariji ambao kwamba hawawezi bado kutoka. Ilisonga jiwe lile lilisonga na kufunguka, lakini ikawa bado hawawezi kutoka. Waqala thalithu, watatu akawa ni mwenye kusema, Allahumma stajartu ujara, ee Mwenyezi Mungu, wajua ya kwamba mimi niliwahi kuandika watu kazi, wa ataituhum ajrahum, na nikawapatia ujira wao, ghaira rajulin wahidin taraka alladhi lahu, isipokuwa mtu mmoja katika hawa alikuwa ni mwenye kuacha katika malipo yake. Fadhahaba, akawa ni mwenye kwenda. Fathammartu ujrahu hatta kathurat minhu al-amwal, anasema ya kwamba nikawa ni mwenye kuinvest, nikawa ni mwenye kutumia malipo yake yale mpaka mali zikaongezeka na zikawa nyingi. Fajaani ba'da hin, bwana huyo alinirudilia baada ya muda. Faqala ya Abdallah, akaniambia ewe mja wa Mwenyezi Mungu, addi ilayya ajri, nirudishie malipo yangu. Faqultu kullu ma tara min ajrik, nikamwambia kila unachokiona hapa katika mali hizi basi ni katika malipo yako. Min alibli walbaqari walghanami warraqiq, ngamia unazoziona, ng'ombe unazoziona na ng'ombe unazoziona, kondoo na mbuzi, hizi zote ni katika mali yako. Faqala ya Abdullah, kaniambia ewe mja wa Allah, Fakultu la astahzi'u bika, nikamwambia mimi wala sikutanii. Fa akhadhahu kullahu, anasema bwana yule alizichukua zote. Fastaqahu, akawa ni mwenye kuondoka nazo. Falam yatruk minhu shay'an, wala hakumwachia hata chochote kidogo. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhik, ewe Mola wangu, ikiwa nilifanya hivyo kutaka radhi zako, fafruj anna ma nahnu fihi, basi tufariji kutokana na matatizo haya ambayo kwamba tuliyoingia. Fanfarajat as-sakhra fakharaju yamshun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaondolea jiwe kama lile na ikawa wametoka na hali ya kuwa wanaendelea na safari zao. Muttafaqun alayhi, hadithi kama hii ni muttafaqun alayhi. Ni mengi ambayo kwamba yanapatikana katika kisa kama hiki, ikiwa ni miongoni mwa visa ambavyo kwamba vinavyotufundisha kwanza kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapokuwa na matatizo. Pili ni kuwa na yaqini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kutusaidia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kututoa katika matatizo. Tatu ni kuonyesha na kufundisha umuhimu wa ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yetu. Lau kama mabwana hawa hawakuwa wameyafanya walioyafanya kwa ikhlas, basi hawangeweza kujibiwa dua zao au kutoka katika pango kama lile kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yao kama yale. Kisha mwisho ni kuonyesha ya kwamba kitu ambacho kwamba kinaitwa tawasul, kitu ambacho kwamba kinaitwa kufanya tawasul, kutumia matendo mema ni kitu ambacho kwamba kinachojuzu. Yani waweza kumwomba Mwenyezi Mungu kutumia matendo mema ambayo kwamba uliwahi kuyafanya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubalia dua zako. Na pia vile vile katika mafunzo ambayo kwamba tumepata ni unyenyekevu, kujidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukubali ya kwamba wewe hauna uwezo isipokuwa uwezo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee na safari yetu ya kuzungumzia mambo ambayo kwamba yanayozuia watu kukubaliwa dua zao.